UDA kutoka Kilifi wamemtaka Gavana Gideon Mung'aro kuchukulia kwa uzito suala la njaa linaloenea katika kaunti hiyo na kuathiri maelfu ya wakazi wa eneo hilo.
Huku maelfu ya watu wakilalamikia njaa katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa muungano wa UDA wamemhimiza Gavana Mung'aro kutilia maanani swala hilo.
Jana tuliona katika runinga mtoto kule Ganze kwa darasa, mtoto mpaka analia, anaulizwa kama ni mgonjwa, mtoto anasema hajakula tokea jana.
Viongozi hawa pia wameongeza kuwa miaka ya nyuma wanakandarasi katika kaunti hiyo walichangia kwa kiasi kikubwa kwa msaada na wao kutolipwa bili zao kumewakwamisha pakubwa.
Another thing ni pending bills. Hapa county pesa haitembei, ma contractors hawajalipwa wale kwa sababu gavana anasema alitengeneza task force ya kuangalia zile bills. Ni sawa, lakini sasa wale contractors waliotengeneza project ndo zitaangaliwa katika task force.
Maeneo ya Ganze, Magarini, sehemu ya Malindi na Kaloleni ni baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa vikali na ukame huu. Wakiongozwa na Juliet Riziki ambaye alipoteza kiti cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo, wamesema kuwa watu wanateseka ilhali kuna viongozi ambao wamenyamaza kimya. Riziki ametoa wito kwa mama wa kaunti hiyo Gertrude Mbeyu kutumia nafasi yake kutafuta wafadhili kusaidia wanaoathirika na ukame.
Mama Mbeyu, wherever you are, wewe ni mama, ni kwa nini unasahau wa mama wenzako Kilifi? Tunajua ofisi yako haina pesa ya kuangalia mambo kama yale, lakini wewe kama mama una uwezo wa kubisha maofisi.
Riziki ameandamana na viongozi kadhaa wa Kilifi akiwemo kiongozi kutoka eneo bunge la Ganze Michael Kithi ambaye amesema kuwa janga la ukame sio suala geni Kilifi na kuwa viongozi wameshindwa kubuni mbinu za kukabiliana na tatizo hilo kwa ukamilifu.
Kuna kitu yaitwa donation kit ambayo hiyo inamilikiwa na mheshimiwa gavana. Anaweza pia kuitisha kikao cha dharura kupisha pale bunge kuangalia katika ile pesa ambazo kwamba ziko pale twaweza kutoa namna gani, kitu gani tuweze kusaidia hii hali.
Aliyekuwa mwakilishi wadi wa wadi ya Ganda naye pia amemuomba Mung'aro kuweka siasa kando na kushughulikia janga la njaa. Mwanahamisi Bakari kutoka wadi ya Mtepeteni amemshukuru Rais William Ruto kwa ujumuishaji wa viongozi wa Kilifi katika serikali yake akiwemo Aisha Jumwa.
Nyingi sana kwa kuona baadhi ya mawaziri wanatoka Kilifi County na Pwani kwa jumla.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.